Mke wangu.
Bibi wangu.
Huyo jamaa ananifurahishaga matendo yake.
Haya ni huyu. Ona.
Umeona?
Hebu rudisha kwanza hapa nyuma.
Yaani anafurahisha sana. Kuna kitu ambacho nimekifikiria
Unafikiria nini tena?
juu ya shemeji yangu.
Ehe.
Najua amerudi na ametoka kwenye masomo.
Ndio.
Sasa nahitaji kwanza nimsikilize ameifikia wapi. Nikishajua kwamba sehemu aliyofikia, kuna kitu nataka nikifanye ambaye kizuri sana.
Itapendeza sana mume wangu, ndio maana muda mwingi sana hata alipokuwa kule shule ukiongelea namsisitiza sana, ongeza bidii, ongeza bidii. Kwa hiyo hata hivi alivyofika, ukiwa unaongea naye ni safi, majibu atoe mwenyewe.
Sawa, nitamsikiliza. Unajua kwa sasa hiyo ndio familia na sisi ndio wanaotutegemea. Kile ambacho sisi tunakikusanya kwa sasa kio kwa ajili yao, watakachokikusanya wao kwa baadaye sio kwa ajili yetu, kwa sababu katika muda nasi tutakuwa hatuna nguvu ya mihangaiko. Wao ndio watakuwa ndio kwanza wanaanza changamoto za maisha, watatusaidia, watatuokoa kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa mume wangu, maana hapa kama tunawekeza kwa Joy na Elena na wote hao, yani wana akili sana.